Makundi ya kutafuta nafasi ya kushiriki kombe la dunia mwaka 2026 yamekwisha kutoka na Tanzania tumepangwa kundi E huku tukiwa na Morocco, Zambia, Congo, Tanzania, Niger na Eritrea, na hilo ndio kundi ambalo Tanzania tunakwenda kutafuta nafasi ya kushiriki kombe la dunia mwaka 2026. Tuna mengi kuzungumza juu ya kundi hili, namna ambavyo tutapata michezo migumu kiasi gani, ushindani uko mkubwa kiasi gani, ukiangalia ubora wa Morocco, ubora wa Zambia, ubora wa Congo, ubora wa Eritrea na ubora wa Niger kiujumla. Tunakwenda kuyazungumza yote hapa. Niko na Kilwa Finest Gharib Mzinga kutoka Azam TV, nyota mtangazaji. Tuna mengi tunakwenda kuyaweka sawa, nikukaribishe sana sasa mpaka atakapofika tamati. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, picha anakupa Zaisha kutoka hapa Mpenja TV. Nguvu kubwa tunapewa sana na Silent Ocean, Simba wa Bahari, wanasafirisha mzigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania kwa uaminifu mkubwa sana sana sana. Tuko na K4 Security, wataalamu wa ulinzi uliobobea kwa asilimia zaidi ya 100. Bob Park Latest Movie and Series pia tuko nao hapa kuhakikisha tunapata movie mpya za mwaka 2023. Hawa wanapatikana Sinza madukani pamoja na Kinondoni Studio. Fika pale kwa ajili ya kupata movie mpya, hakika utanikumbuka. Karibu sana. Tuna mengi ya kuyajenga hapa na Kilwa Finest Gharib Mzinga. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salam, mambo?
Kama kawa.
Alhamdulillah.
Shwari.
Yeah.
Uzima.
Kheri.
Sawa. USA, United States of America 2026.
States.
States. State of States.
States nyingi.
Oh, ni moja.
State ni moja.
Kwa United States of America. Mwanzo ilitamka?
Muunganiko wa states za Amerika.
Sawa.
Yeah. Ndo wanatengeneza USA.
2026 tunashuhudia kombe la dunia pale. Kabla tujazungumza huko ni mbali sana na Canada. Yes. Huko ni mbali sana kuzungumza, tuanzie hapa kwenye kundi E. Tuna washindani hapa: Morocco, Zambia, Congo, Tanzania, Niger na Eritrea. Kiujumla ukiwa umeamshwa tu asubuhi hivi ukuonyeshwa kundi hili, nafasi ya Tanzania kufuzu unaiona?
Kwenye mpira wa miguu unaiona ile kauli ya mpira wa miguu una maajabu yake, mpira unadunda unaiona, lakini kwenye uhalisia ni finyu sana. So haipo, hakuna haipo, ila ni finyu sana ya kwenda kombe la dunia.
Sana.
Hapo kila kundi linatoa mwakilishi mmoja, kwa maana anayeongoza kundi, sio?
Yeah.
Ni finyu sana, finyu sana, finyu sana.
Ni finyu.
Yaani hapo
Sawa. Zambia, tuanze na Morocco. Morocco ni moja ya timu ngumu Afrika, timu bora za taifa Afrika. Tuko nao hawa na kuna michezo kadhaa ambayo tushawahi kukutana nao, lakini hali haikuwa nzuri sana dhidi ya Morocco. Tutegemee mchezo wa aina gani ukiangalia ubora wa Morocco kwa sasa na sisi Tanzania kwa namna ambavyo kikosi chetu kilivyo?
Hao Morocco kwenye hilo kundi, wao na Zambia. Yaani hayo mataifa mawili.
No. Ndio mataikuni.
Yes, ndo vibopa, ingawaje Morocco ni namba moja. Morocco kama unakumbuka World Cup iliyopita ya mwaka huu walifika nusu finali, si ndio? Wakatolewa na France. Yeah, wana kikosi bora ambao mataifa haya Northern wanaweza ku inherit, kurithisha generation. Yani generation hii inayotoka itakuja nyingine itarithisha, sawa? Wako hivyo. Alafu wana wachezaji ambao umri wake ni mdogo ambao wana nafasi ya kucheza hadi kwenye hiyo World Cup na pengine nyingine inayokuja kina Zinedine Ounahi wale. Yes, wana hizo nafasi ya kucheza huko kote. Kwa hiyo bado wana timu nzuri na mpaka sasa hivi wanafanya vizuri. Wametoka over kwenye football ya Africa. Football ya Africa iko kwa Senegal, ipo kwa Morocco, ipo kwa Misri. Lakini Misri ni Ahali. Umeelewa? Ni Ahali tu ndo ana brand ile Misri. Lakini Morocco national team inafanya vizuri, imefanya vizuri kwenye hiyo World Cup kufika semi, historia ya Afrika. Imefanya vizuri kwenye CHAN 2018 ambayo waliiandaa wenyewe, wakabeba, wakaenda kuchukua, wakaenda kutetea tena kombe 2021 ile CHAN ambayo ilifanyika Cameroon, wakabeba tena. Umeona, wanabeba CHAN mbili mfululizo hawa. Ukija kwenye club level, wamecheza finali msimu uliopita, Lakini nyuma ya hapo RS Berkane bingwa mara mbili Confederation kwenye Champions League, Wydad finali last season champion. Umeona? Kwa hiyo ni taifa fulani ambalo liko karibu, yani liko na mafanikio, lakini hayakuja kwa bahati mbaya. Ni massive investment ambayo wamefanya. Na aliyechora ramani, of course ramani ilishachorwa muda mrefu huko mbele, lakini kuna mwamba anaitwa Fouzi Lekjaa ambaye ndo Federation President, ambaye kwa sasa hivi ni mwenyekiti wa kamati ya fedha ya CAF. Nyuma ya hapo alikuwa second vice president baada ya Constant Omar, yeye alikuwa anashika nafasi ya pili kwenye kiti cha Ahmad Ahmad ambaye ni former president wa CAF. Kwa hiyo ni mtu mkubwa ambaye kaifanya Morocco kuwa hii leo ya hatari. Morocco ambayo ina wachezaji wengi wenye potential ambao wengi wanacheza Europe, wanakuja ndani, wanakuja nyumbani kupambania jezi yao, na wale wana uzalendo sana, wale Dima Magharibi jina la utani wanaitwa hivyo, wana uzalendo mkubwa wale Morocco. Kwa hiyo ni taifa ambalo kwangu mimi nalipa chance ya moja kwa moja, ni taifa namba moja ambao nalipa nafasi ya kwenda huko. Kocha wao Walid Regragui ni kocha ambaye alikuwa kwenye Wydad, kafanya vizuri kwa national team msimu wake kwanza tukafanya vizuri kucheza finali. Na mabingwa unajua under 23 ambao wamechezwa juzi hapa, Morocco ni mabingwa. Kwa hiyo ni taifa la mpira, wana kocha mzuri, wana wachezaji wengi wazuri. Naamini wao ni best zaidi katika hili kundi.
Kuna Congo hapa wapo, moja ya timu ngumu pia.
Hata hawa Zambia pia. Zambia sio kwa underrated.
Zambia ambao nikikunukuu umeeleza kwamba wewe unawaweka sawa na Morocco.
Na Morocco sio sawa.
Wanaweza kuwa na ushindani.
Watachuana, yes. Zambia so ni taifa kimpira, ni taifa kubwa. Ya miongoni mwa mataifa ya COSAFA yenye uwezo mkubwa nafikiri ni South Africa, Zambia. Yaani South Africa, Zambia wanachuana hivi. Pengine South Africa watawazidi Zambia kwamba sisi tulifanya AFCON, tulicheza World Cup, lakini wao walikuwa kama host. Lakini ndio wamecheza. Zambia hajawahi kucheza World Cup. Lakini Zambia ameshafanya makubwa kwenye AFCON hii. Wameshafanya makubwa. Last time ilikuwa 2012 wanabeba ubingwa pale Equatorial Guinea na Gabon, wanafunga Ivory Coast. Hapa katikati walisheki kidogo, walikuwa na struggle kwenye kupata technical bench nzuri. Akapita Sven Vandenbroeck, kama utakumbuka. Sven katoka kucheza finali, katoka kubeba ubingwa na Cameroon wa 2017 ile anacheza pale Gabon akiwa na Equatorial Guinea, akiwa na Hugo Broos ambaye kaenda kwa head coach wa South Africa. Yeye akatoka pale chini ya kama kocha msaidizi akaenda Zambia. Mambo hayakwenda vizuri, hakuperform vizuri. Uganda Zambia ikashindwa kufuzu AFCON 2019. Akaja kocha mwingine Mumambas, kakaa kwa muda naye akamwachia. Akaja Benedict Chepeshi akakaa pale naye, alikuwa anaitwa Wedson Nyirenda. Benedict ni mchezaji. Wedson Nyirenda amekaa, mambo yakwenda vizuri, naye akaondoka akaenda zake Mozambiki, baadaye akaenda Baroka South Africa. Lakini kwa sasa hivi wako chini ya Avram Grant, kocha ambaye anaonekana utamkumbuka ni Muisraeli yule ambaye alikuwa kuifundisha Chelsea. Kwa hiyo na wasifu mzuri. Na hawa potential yao ya kikosi kikubwa ambacho wanakitegemea ni ile ambayo ile squad ya under 20 ya mwaka 2017 ambayo ilienda kwenye World Cup. Kama nakumbuka vizuri walicheza semi au quarter wakatolewa na Italia. Kwa hiyo ndio hii Zambia ambayo asilimia kubwa kina Patson Daka wale ndio wanaiunda Zambia hii. Kwa hiyo ni Zambia nyingine kabisa, Zambia ambayo Clatous Chota Chama apate nafasi ya kuanza kwenye kikosi. Nafasi yake anacheza Kings Kangwa kwenye kiungo cha ushambuliaji, sio? Zambia ambayo ina wachezaji wengi potential wanacheza Europe, wanakuja kina Fashion Sakala hao, wanatoka kule wanakuja kucheza hapa. Kwa hiyo ni Zambia ambayo wameitengeneza generation yao kwa miaka takriban 4 5 tangu 2017 mpaka leo inakuja kuwalipa, wamesha qualify AFCON tayari. Na kwenye kundi lao ni top, na Ivory Coast ni heavyweight yupo kwenye kundi, yeye ame top pale, ameenda. Kwa hiyo Zambia ni miongoni mwa mataifa ambayo nayapa respect, na Morocco watachuana wao. Puti ana kazi sana. Paul Put head coach wao. Pengine unaweza ukaliunderrate taifa, lakini head coach wao ni kocha mzuri, kafanya kazi Wydad kwa mafanikio. Belgium yule. Lakini Congo ni taifa ambalo linaweza kuchallenge, lakini sio kumchallenge Zambia na Morocco kwenye siku ya mwisho ya kuhesabu points. Sidhani hivyo, lakini ni taifa. Congo sio heavyweight wa mpira wa Afrika, alafu sio underdog wa mpira wa Afrika, mwenyewe yupo katikati. Taifa ambalo linatokea ukanda wa kati kimpira wa miguu, wana wachezaji wazuri the like of Guy Mbenza, ya mwingine yuko pale Lupopo anafanya vizuri sana. Lakini mbali na hapo wataweza kuchallenge klabu yao msimu huu ilishia kwenye group stage, wanaitwa Diables Noirs.
Walicheza kwenye group moja pamoja na Faraba, au wakacheza kwenye kundi moja pamoja na Pyramid kama nakumbuka vizuri, pamoja na Future ya Misri. Kwa hiyo walikuwa kwenye hilo kundi wakamaliza wa mwisho. Nyuma ya hapo alishakuwa na Oilers ya hivyo. Kwa hiyo
Hawaoni.
si waone ukaenda kumchallenge sijui Morocco na Zambia.
Sawa.
So
Nimepata cha kuuliza hapo kwa DR Congo.
hao sio DR Congo.
Yes.
Hao ni Congo Republic.
Congo Republic.
Wengi wanafahamu kama Congo Brazzaville. Yeah, Congo Brazzaville. Ukisema hivyo watu wengi watakuwa wanaelewa. Inaitwa Jamhuri ya Congo, sio Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo.
Sawa. Sawa.
Na yani hawa hawajawahi kuwa na hawa wachezaji ambao kama walivyokuwa kwa DRC kwa mfano au Zambia. Hawajawahi kuwa na hayo majina ya wachezaji ambao perform kwa level ya juu kwenye klabu mbalimbali Afrika. Hawajawahi. Mchezaji wao mkubwa ni Dimitri Bisik ambaye anacheza Lupopo.
Okay.
Yaani miongoni mwa wale wachezaji wa muda mrefu ambao wamewahi kucheza cheza sana, na alikuwa kule na alikuwa anacheza Oto Dioyo, baadaye akaenda Lupopo, ndio yuko huko Lupopo sasa hivi fullback ya kushoto. Lakini labda anamtegemea Gaimbenza. Gaimbenza ndio ule mshambuliaji wao ambaye alikuwa Belgium, akaenda Morocco, sasa hivi yuko Arabuni nafikiri. Basi lakini tofauti na hapo hawana hayo majina, na hata majina makubwa huko nyuma pia hawajawahi kutisha.
Talent wise.
Talent zipo lakini sio kama DRC. Talent zipo. That's why nikasema kwamba licha kwamba taifa lao sio kubwa sana kimpira wa miguu, lakini wanatokea kwenye hizi mechi za CAF. Nikakwambia hapa kwa mfano this season wale Diables Noirs wanatokea huko Congo Republic. Wamecheza group stage. Unajua kuanzia group stage tuna count kwamba ni level ya mafanikio kwenye mpira wa Sub-Saharan. Kwa hiyo wao wamecheza kwenye hiyo level ya hatua ya makundi.
Sawa. Tuvuke kidogo Tanzania, tutakuja kuwazungumza wa mwisho na sisi nyumbani kwetu. Twende kwa Niger, tumalize kwa Eritrea. Hawa Niger kwetu sio wageni sana.
So wageni. Tumecheza nao Niger, Mena wanajiita.
Angalia kwa nafasi ya makundi, ili kundi namna ambavyo lilivyo, unampa na nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya mwisho, haraka haraka tumalize.
Sasa nizungumze kitaalamu au kiuzalendo?
Kitaalamu kwa nafasi, na nafikiri tuweke kitaalamu kwa nafasi namna ambavyo unaona kwa ubora wao.
Kitaalamu, Morocco namba 1, namba 2 Zambia, namba 3 Congo, namba 4 Tanzania, namba 5 timu ziko 6, namba 5 Niger, namba mwisho Eritrea. Lakini namba 1 na namba 2 ni uhakika zaidi kwa maana ya Zambia na Morocco. Namba 3 kwa maana ya Congo, namba 4 Tanzania na namba 5 Niger. Hapa mvurugano unaweza kutokea, yeyote anaweza kukaa popote. Yaani hawa watatu hawa yeyote na Congo.
Na Niger, Tanzania na Eritrea.
Eritrea huyu mwache huko chini, huyu anyanyuki.
Sawa. Nikushukuru sana Kilwa Finance, lakini kiuzalendo tunamweka Tanzania juu ya Morocco.
Kiuzalendo Tanzania juu ya Morocco hajapoteza mechi hata moja.
Hajapoteza, anashinda zote na World Cup 2026 tunakwenda.
Hata moja. Yuko pale na.
Na michezo hiyo ni Kilwa Finest. Tumezungumza mengi tangu kuanza mpaka kufika ukomo. Kubwa ilikuwa ni kuangalia namna ambavyo kundi la kushiriki kombe la dunia 2026 tayari limetoka kutafuta nafasi Tanzania tukiwa kundi E, na timu tayari imeshakutajia na kupitia kideo chako hapo, unaona namna ambavyo kundi hilo lilivyo, nafasi ya kupita na ushindani wa michezo. Mzinga amekutuweka sawa hapa, sina la ziada, nikushukuru sana na pia nawashukuru UBA Ujiji Broadcasting Academy, chuo cha uandishi wa habari kinapatikana Kigoma mjini. Mimi ni Hussein Mchomvu, Diego picha anakupa Zaisha Mohamed. Kwa heri.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi tena.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kilikili.
Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kilikili. Panda juu.
Au nikamnyoshe huyu.
Wewe.